Ameandika kuwa kwa watu wote, kama ulitukanwa na huyu jamaa ambaye anajiita Shilole Kiuno, kwa sasa yupo chini ya mikono ya sheria, au vipi? Na kama ulishawahi kutukanwa, sasa itakuwa vizuri sana kama pia ukipeleka taarifa zako ili huyu jamaa aweze kuchukuliwa sheria zaidi, au vipi? Baada ya kufanya vitu ambavyo sivyo.
Yaani hii ni sawa na kusema aliyemdai marehemu ajitokeze, ndo hii hapa sasa.
Ndio hii hapa sasa.
Hii ndo balaa sasa. Alipenda mwache wampe tu zawadi nzuri, kwa kweli ana kazi nzuri.
Wampe kerubu.
Nilipa tu bagia safi.
Asa. Lakini pia mshikaji mwingine ambaye ameweza kuandika kuhusiana na hicho kitu, watu kibao waliweza kucomment, kwa kweli sio kitu kizuri. Kuna watu kibao wameweza kucomment pale. Lakini mtu mwingine ambaye ni Babu Tale, yeye kupitia Instagram aliandika kama anasema kama unajua ulishawahi kama ulishawahi kutukana na huyu dogo. Okay, ngoja nirudie. Kama umeshawahi kumtuma huyu dogo atukane watu, ujue sheria ipo mlangoni kwako na huyu atakuwa mfano. Kwa hiyo amewapa taarifa kama kuna watu walikuwa wanamtuma ili watukane. Kwa hiyo nao pia sheria inawahusu.
Mayai na wewe pia utakula mayai, sawa Prince?
Na wewe nakuhusu pia.
Yanakuhusu. Kwa hiyo kama walimtuma yanawahusu na wewe. Unajua faida bana kizuri kula na ndugu yako. Lazima wale wote.
Okay, anasema sheria bana hata mata tu. Umeelewa? Anasema endeleeni kutukana watu msiowajua. Anasema anajiita Shilole Kiuno. Lakini wanachama wengine wa WCB alitoa maoni yake kuhusu na kitu ni dancer wa Diamond Platnumz Mose Iyobo. Anasema kwamba huyu ndiye mwenye akaunti ya Shilole Kiuno Official. Anasema mavuno ya matusi yake ni pingu. Anasema alikuwa anajiona yeye mwenyewe ni mjanja, leo kayakanyaga. Naona anamaliza kusema muone anavotia huruma. Amekamatwa wakati huruma na amesafiri.
Unamtukana mtu mkubwa kweli, unapenda kumfananisha Diamond na vitu vya usifananishe Diamond na matusi yake.
Umesikia, kumtukana mtu haijalishi. Mtu yoyote hata akikutukana wewe, akutukana mimi, sheria ipo ya mtandaoni. Kwa hiyo unaweza ukaandika tu pale kama umeandika tu kawaida, lakini sheria ipo na kufunga.
Mwenyewe anamchukulia mtu mwepesi mwepesi. Alikuwa hajamuona kumtukana huyo.
Au sio? Au vipi? Bado tumalize. Naona mio pale. Alex vipi?
Bwana poa poa poa.
Peramio tunaenda twende.
Sijajua maana sijapata coupon.
Ana nauli huyo atalala humu mu studio, sawa? Wewe ulale humu mu ulinde.
Nitakuwepo pale. Si mimi na itakuwa mlangoni Prince. Tunakuja kuleta usalama pale.
Mi nagoma, haendi Alex hapa, haendi. Tunamkimbia ili Prince. Wewe uende.
Nyinyi si mnanikimbia sasa hivi? Lakini mimi nikimaliza hapa tu.
Tunakunyima Peramio yetu, tunahamishia upande mwingine.
Sasa Peramio muulize Prince mimi natokea wapi?
Wewe sitishiwi.
Huyo wa Peramio huko huko. Bana tumalize na track moja kali sana ya kwake Man Fongo. Au vipi? Unataka track gani kinyame Man Fongo?
Manifongo.
Au Kibaka?
Kibaka. Ukipiga kibaka kwa hao wanaotukana, ai inaendana safi.
Wanakabwa tu mitaani huko na sheria.
Wanakabwa tu na sheria safi.
Mambo yanaendelea. Au vipi bana, nilikuwa na Kinyambe japokuwa amfika mwishoni mwishoni, lakini amnaga nao anaitwa Prince Walter. Baadaye washikaji Peramio tukutane pale.
Watokee pande zile pale bila kuogopa.
Au vipi?
Kuna Lavestry pale ataruka mtu ngoma leo hadi miguu yote socks.
Na wote ongea hivyo hivyo.
Lazima niwashe show, naenda na Maimuna wangu pale, au kama hujui kama Maimuna amefika hapo. Lazima nikakiwakishe kule. Kwanza ninapopenda na kwa hasira naenda kwa mguu sasa.
Noma sana. Kibaka hii hapa. Kibaka.